Barabara kabisa, ni siku ya Ijumaa na tunalo dawati la michezo, na hivi leo basi niko na mwanaspoti wako Sunday Shomari hapa hapa studio kukuarifu yale yaliyojiri katika viwanja. Sina mengi ya kusema kaka, karibu uwanjani wako.
Bila shaka Mary, hapa hapa studio niko standby kuangusha vitu. Basi moja kwa moja kwenye kona michezo, tunaanza na ligi ya Uingereza ambapo timu ya Manchester United Man U watakuwa wanajizatiti kurejea baada ya kushindwa kwa aibu nyumbani na Liverpool watakaposafiri hadi London Kaskazini katika mchezo wa Jumamosi ambapo watamenyana na Tottenham Hotspur. Mashetani hao wekundu walipata kipigo cha mwaka cha jumla ya mabao 5-0 kutoka kwa wapinzani wao majogoo wa Liverpool katika ligi kuu ya nchi hiyo siku ya Jumapili iliyopita, huku Spurs nao wakichapa bao 1-0 nyumbani kwa West Ham United. Iwapo Solskjaer ataendelea na kazi yake kwa muda mrefu ama la, hiyo haijulikani, lakini hakuna shaka kwamba kuna shinikizo kubwa kwa kocha huyo mwenye umri wa miaka 48 ambaye atakuwa akitaka majibu kutoka kwa wachezaji wake Jumamosi hii baada ya siku yake ya giza nene kwenye usukani wa timu hiyo. Mashetani hao wekundu wapo kileleni hata hivyo kwenye kundi lao la ligi ya mabingwa licha ya kufanya vibaya mara tatu barani Ulaya msimu huu, lakini sasa wamepoteza mechi 3 kati ya 4 zilizopita za ligi wakikusanya pointi 1 tu katika mchakato huo ambao umewafanya kushuka hadi nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu. Mabingwa hao mara 20 wa Uingereza wamekusanya pointi 14 tu katika mechi zao 9 na sasa wako pointi 8 nyuma ya vinara The Blues Chelsea, huku wakiwa wameambulia kichapo mara 15, huku watu wa Leeds United, Watford, Newcastle United na Norwich City pekee wakiambulia pointi nyingi zaidi baada ya michezo 9 ya msimu wa ligi ya mwaka 2021-22. Na kwingineko, ingia kwenye ligi ya NBA hapa Marekani, timu ya Golden State Warriors ilijikuta ikivunjiwa rekodi yake ya kutofungwa katika msimu wa NBA mwaka huu baada ya kufungwa kwa pointi 104-101 na Memphis Grizzlies. Grizzlies walikuwa nyuma kwa pointi 19 mapema katika robo ya pili, lakini Ja Morant ambaye alifunga pointi 30 aliwatia moyo kupata ushindi katika muda wa ziada. Kipigo hicho kilikuwa cha kwanza kwa Warriors baada ya kushinda mara 4 mfululizo. Walikuwa wanapata moto kweli kweli. Naye Stephen Curry, mfungaji wao bora wa Warriors, akiwa na pointi zake 36, lakini alijikuta akipata taabu katika robo ya mwisho, huku kocha wake wa Golden State Steve Kerr akilaumu matokeo ya timu yake. Nao kwa upande mwingine, vijana wa Chicago Bulls walijikuta pia wakiharibu rekodi yao ya kutofungwa walipopoteza mchezo wao kwa pointi 104-103 kiduchu tu mbele ya vijana wa New York Knicks. Knicks waliongoza kwa pointi 104-91 zikiwa zimesalia chini ya dakika 3 katika robo ya 4 kabla ya Bulls kurudi na kufunga pointi 12 bila majibu yoyote. Na ikiwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kifo cha nyota wa Argentina na ulimwengu Diego Maradona, kipindi cha kwanza cha mfululizo wa wasifu kuhusu maisha yake kilionyeshwa kwenye televisheni ya Argentina siku ya Alhamisi kufuatia onyesho la kwanza katika uwanja wa Argentinos Junior ambao ndio huo huo ambao El Diaz alianzia taaluma yake katikati ya miaka ya 70. Maradona, ndoto iliyobarikiwa, ambayo iliidhinishwa na yeye mwenyewe kabla ya kifo chake tarehe 25 Novemba 2020, ilitolewa na Amazon Prime Video na kuanza leo Ijumaa. Itapatikana kwenye mtandao huo katika nchi zaidi ya 240. Maradona ambaye angekuwa na umri wa miaka 61 Jumamosi hii alitia saini kandarasi hiyo mwaka 2019 ambayo ilizaa mfululizo wa wasifu katika mitandao, ingawa haitoi taswira ya kudharau maisha yake kulingana na watengenezaji wake. Maradona alifariki mwaka jana kwa mshtuko wa moyo wakati wa mapumziko nyumbani kwake nje kidogo ya jiji la Buenos Aires. Basi kufikia hapo ni hayo tu kutoka kona hii ya michezo, na nigeuke kurudi kwako Mary Mgawe.
Umenifurahisha sana. Hivi hawa mashetani wekundu ni wewe umewapachika ile jina ama ndio kispoti?
Ndivyo wanavyojulikana kispoti, maana wanapiga nyekundu.
Tupe basi matarajio kati ya Manchester na Tottenham.
Kazi itakuwa ni ngumu sana. Manchester wameshapoteza mechi kwa aibu kubwa. Hivi sasa wanataka waprove, waonyeshe kwa kocha wao kwamba wana uwezo na kwa washabiki wao. Tottenham nao walifungwa mechi iliyopita kwa West Ham. Kwa hiyo wanahitaji nao wakitumia Harry Kane wahakikishe kwamba na wenyewe wanafanya nini? Wanashinda. Na wako nyumbani. Kwa hiyo mechi hii Maria itakuwa ya kukata Na kijembe, wataalamu wa soka wanasema.
Bila shaka washabiki wa mchezo huo watakuwa tayari wameshaanza kuandika kwenye mitandao. Kikubwa wanasema nini?
Wanasubiri, kila mmoja anaangalia kwake. Washabiki wa Manchester wanamtegemea Ronaldo afanye vitu, hali kadhalika upande mwingine kuna Keane na wengineo wanategemea wafanye vitu. Kwa hiyo hapa kazi ni kubwa kweli kweli, Maria.
Shukrani sana. Asante sana Sunday kwa kuwa nasi. Basi naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Siku mwema.